Lokoma Sports.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV, lakini pia mfuatiliaji wa Lokoma Radio Online, karibu tuzungumze michezo, karibu tupeane tu vitu vya kimichezo. Na leo hii kubwa tunaangazia sakata endelevu, sakata linalohusisha klabu ya Yanga kuandika barua ya malalamiko kwenda shirikisho la mpira barani Afrika kutokana na kile ambacho kilitokea katika mchezo wa duru la pili hatua ya robo fainali kati ya klabu ya Yanga akiwa ugenini dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kila mtu anakumbuka mchezo ulitamatika kwa kuishuhudia klabu ya Yanga wakitoka ama wakitolewa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty baada ya dakika 90 za mchezo kutamatika kwa 0-0, ilibidi watu waende kupigana penalty na klabu ya Yanga wakapata penalty 2 na kukosa penalty 3, huku Mamelodi Sundowns wakiwa uwanja wao nyumbani wakishuhudia kupata penalti 3 na kukosa penalti 2. Lakini ukiacha hivyo, tukio kubwa katika mchezo ule uliopigwa katika nchi ya Afrika Kusini katika ardhi ya mzee Madiba hayati Nelson Mandela, ilishuhudiwa tukio tatanishi ama tukio chonganishi lililohusisha klabu ya Yanga kupata nafasi kupitia Stephen Aziz Ki, jezi nambari 10 alipopiga shuti ndani ya dakika 58 na shuti lile kugonga besela ama kugonga mwamba wa juu, alafu ule mpira ukadunda ndani na kurudi uwanjani. Tukio lile hakika lilichukua picha kubwa na kuonekana klabu ya Yanga wamepata goli, lakini mwamuzi alishindwa kukubali goli pale pale, ikambidi aombe usaidizi wa chumba cha VAR ama Video Assistant Referees waweze kumsaidia kumpa uhakika, je, lile lilikuwa ni goli ama lilikuwa sio goli. Baada ya majadiliano kupitia kifaa maalum cha mawasiliano, referee wa mchezo ule kutoka nchini Mauritania alikubali kwamba lile halikuwa goli, ila mpira ulipiga kwenye mwamba juu ukapiga ndani, lakini mpira haukupiga ndani ya 100% na hivyo kurudi uwanjani, na kwake ikawa ni mpira wa kwanza kwa golikipa. Na mchezo ulipotamatika, mashabiki wa klabu ya Yanga na Watanzania wapenda michezo, wachambuzi na viongozi hata wa kisiasa walionekana kupaza sauti kuona klabu ya Yanga ni kama amefinywa ama amenyongwa kwa kunyimwa goli lake la wazi. Baada ya pale tulishuhudia kupitia ukurasa wa Instagram wa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mwinjuma Hamisi, unaweza kumuita Mwana FA, alitoa ushauri wa wazi kwamba wanaoshauri viongozi wa klabu ya Yanga waweze kuandika barua ya malalamiko kwenda shirikisho la mpira barani Afrika CAF, hususan kwenye ile kamati ya mashindano na ile kamati ya waamuzi kulalamikia kile ambacho mwamuzi alikiamua katika mchezo ule. Baada ya pale tarehe 6 kulitoka barua ama ilitembea barua maalum ama barua rasmi ya klabu ya Yanga kwenda shirikisho la mpira barani Afrika. Ilikuwa ni tarehe 6 Aprili 2024 na barua hiyo ilikwenda moja kwa moja makao makuu nchini Egypt pale katika mji wa Cairo, na ikienda kwa Secretary General ikitoka Tanzania Football Federation, lakini pia klabu Yanga. Hivyo hiyo ndio barua ambayo ilitumwa, lakini kichwa cha habari cha barua ile ikiwa katika lugha ya Kiingereza inasema kama hivi, na nukuu: "Contents against administrative error and match fixing in CAF Champions League quarter final." Hiyo ndio kichwa cha habari ambacho kilikuwa kinakwenda CAF, na wapo walioamini kwamba klabu Yanga walikuwa nayo haki na waliitumia sawa sawa. Lakini baada ya kutembea kwa hii barua kwenye mitandao ya kijamii, watu wakaanza kutoa maoni yao. Wapo walioipongeza klabu ya Yanga kwa hatua yake ya kijasiri ya kufuata haki yake, japokuwa wengi walikuwa wanaamini klabu ya Yanga hawezi kupata haki ya kubadilisha matokeo, ila walikuwa wanapata nafasi ya kukumbusha shirikisho la mpira barani Afrika kwamba kuna wakati waamuzi ama baadhi ya stafu wanaweza kupelekea timu fulani kukosa haki. Baada ya dakika kadhaa, siku kadhaa kupita, afisa habari wa klabu ya Simba akiwa uwanja wa Mwalimu Nyerere Terminal 2 kuelekea mkoani Kigoma ambako klabu ya Simba wanakipiga kwenye mchezo wa kombe la CRDB Bank Federation Cup, alipata nafasi ya kuzungumza na vyombo vya habari kupitia Ayoma TV na M15, na haya ndio yalikuwa maoni yake kuhusiana na tukio la klabu Yanga kutuma barua shirikisho barani Afrika. Na yeye kwake alikuwa anaamini Yanga walifanya kitu cha kitoto, walifanya kitu kudhihirisha wao hawakuwa wazoefu, kwa sababu ule mpira haukuwa ni goli. Hapa Ahmed Ally alikuwa akijibu swali.
Nimeiona barua yao Ni barua ambayo iko chini ya viwango mno. Sikutegemea taasisi inaweza ikaandika barua ya sampuli kama hii. Barua iko lower grade, yani barua ya hadhi ya chini mno. Yani sijui nani kaandika barua kama hili kutoka nyuma mwiko. Yani I was really shocked and surprised. Wewe unalalamikia bao, unalalamikia bao ambao sio bao kwa mujibu wetu sisi watu wa CAF, sio bao. Alafu unakwenda kuandika barua eti match fixing. Wewe unajua match fixing? Yani unaposema match fixing unamshtumu nani amepanga matokeo? Nani unayemshtumu? Unaishtumu CAF, unamshtumu Mamelodi, unamshtumu mwamuzi, unamshtumu nani amepanga matokeo? Kama unamshtumu mwamuzi, maana yake ni kwamba mwamuzi amepangwa na CAF. Kwa hiyo CAF wamekufanyia wewe match fixing. Hiyo ni barua ya taasisi iliyokamilika kweli? Yaani unaishtumu CAF, wasimamizi wenye mpira wao, kwamba wamekufanyia match fixing. Goli limekataliwa, wewe unasema match fixing. How? Kwa nini usilalamikie maamuzi yasiyoridhisha, uende ukaseme match fixing? Amepanga nani matokeo? Unajua hiyo ndo the most serious case kwenye football. Unawezaje kuishtumu shirikisho ama ukaishtumu klabu?
Ni Ahmed Ally ukiona akiwasagia kunguni klabu ya Yanga kwamba waliandika barua yenye hadhi ndogo ambayo haimithiliki kwamba imetoka kwenye taasisi kubwa kama ya klabu ya Yanga, lakini yeye akitumia nyuma mwiko.
Lokoma Sports.